Masimp, masimpu wote kujeni hapa na mapunis. Another day to remind you that mtu mwenye hawezi jilipia fare akuje umdinye. Au sasa ni wanaume na address. Dem mwenye hawezi jilipia fare first time akuje umdinye, tuseme mmepangana hata kama mmepatana online. Dem mwenye lazima akupee masharti, lazima ati utume fare mtu hujui ndo akuje. Kama mtu ako kutu na kuuliza kama mtu ako kutu. Wewe unajua watu wanaendaka offer kusatisfy kutu. Mtu anasumbuliwa na kutu mwenye anaanza kukupea condition ati lazima angautume fare ndo akuje kwako. Sio mtu mzima adinywe hapo kwao. Mtu hawezi fika Kindinyiro adinywe hapo kwao ama ajidinye. Note na uandike mahali. Mtu hawezi fika Kidinyiro na minzi zake mwenyewe adinywe hapo kwao. Wacha apee kiatika ama apewe wazee wa nyumba kumi. Unataka mtu akuchoche ati diki yako ndo so special, ndo anahitaji eh? Juu hapo kwao hakuna wanaume wako na dick. Huko kwao hakunanga wanaume wanaweza mdinya mpaka utume fare akuje kwako juu wewe your dick is so special. Usidanganywe. Mtu hawezi tafuta means za kufika Kidinyiro first time kama mjawahi patana. Wachana yeye, watu sio watoto bana. Mtu adinywe hapo kwao ama ajidinye. Umenisikia? Exactly. Kama sio dem ashawahi jileta kwako na fare yake akakuonyesha heshima, ndio sasa next time hata ukimtumia una reciprocate the respect. Wachana nayo bro, wachana nayo. Unapataka ati kuna mademu wanakupea masharti. Mnapatana na dem for the first time online. Dem anasema ako mahali hata ni tuseme hata hayuko mbali na wewe ni 100. Ati lazima mshinde mkibishana, usipotuma hiyo 100 akuji bro. Sasa hata talk about watu wenye mnalipaka fare ngazi juu ya 1500, mtu hujui ati umemtumia fare, uongo. Ukiona dem amekuomba fare for the first time na mjawahi meet, ujue anakubeba ufala na akuji. Inakuaga, ushawahi sikia mademu akisema ukitaka ku piss off, ku chase mwanaume away, muombe fare. Anakuombaga fare ndo uache kumsumbua, na wewe unamuuliza 07. Ukishaweka hiyo fare anachekanga kama mjinga, anashindwa ya mpaka ulikuwa serious, you think mimi naweza kuja nitoke Mombasa nikuje kwako? Ndio nakwambia the only thing unaweza fanya kama uko serious, uko kutu na uko kutu na hapo kwenyu hakuna mtu anaweza kutoa kutu, na lazima udinye huyu specific one mwenye anaitisha fare, mwambie aende booking office ulipe, uone vile game ita change, vile trust card itaanza kupuru, you don't trust me. Anga, kama ni ukweli all she wants ni kukuja, offer yourself, ambia huyu dem enda booking office unitumie paybill. Hawezi enda juu akukua akuje, anaanzaga issues zingine. Oh, hata unitrust nakuja kufanya nini na unitrust. The issue was not for her to come, my friend. The issue was you send the money or you leave her alone. Umenielewa? Sitawafunza kila kitu. Au utashinda hapo kutuma fare, alafu hakuna kitu uma mtu. Juu once a simp. I'm just saying, juu I was once a simp. Mimi ni simp mwenye aliokoka. Hakuna kitu uma, hata sio pesa. I swear, let me tell you, kitu uma hata sio do. Juu ukituma fare si kumaanisha you had only that money. Okay? Kitu uma hata sio pesa ya transport, kama sasa kujua umebeba ufala. Unaona ile ya, yani umeingizwa box. Na ukijua vizuri kuwa una doubt na you ukauliza 07 ukaweka mpaka za kutoa, alafu ukashinda upigage mazimu za kifala. Unajua sasa kwa akili yako ukishatuma pesa, you hope this person is coming. Unaacha sasa upige masimu. Kwanza ukiona giza ishaanza kuingia, alafu issue ni moja, watu wenye unatumiaga fare wanakuchochaga, wanakuja until last minute. Anakwambiaga nimefika mahali fulani. Haka unamuuliza babe, unajua sasa una imagine vile utamdinya. Ushaanza kufanya rehearsal kwa akili. Issue ni moja. Unajipataga unampigia pigia simu na akikuchocha anakuja amefika mahali fulani until last minute giza ikianza kuingia ndo unaanza kuona hii hapana. Hakuwa anatoka mbali hivyo. Ndo unazimua simu unapata mteja last minute. Hiyo ndio uma kubeba ufala kama mtoto. Si pesa hata. So tunasema kama wewe ni dem na uwezi jilipia fare ukuje first meeting yangu na wewe, hata kama ni sleepover, wewe dinyo hapo kwenyu. Nani? Si hapo kwenyu kuna wanaume.
If you want something so bad you never get it. Mi nakwambia, ukionyesha watu uko so desperate, lazima lazima ati kitu fulani ifanyike. Lakini mi nayo nawaambia kitu moja wanaume. Dem akishawahi jileta kwako na fare yake, make sure umemrefund ya kukuja na ya kurudi. Onyesha tu respect. Aura for aura, respect for respect. Dem akishawahi jileta kwako na fare, usijifanye, mrefund ya kukuja na umpe ya kurudi. Na ukiweza mpe ya kununua sabuni. I'm just saying. I'm just saying. Lakini ya kuambiwa ati lazima ati kwanza mtu akishaanza kukupea conditions, jitoe. Bro, jitoe. Hata kama uko kutu, enda unyonge sasa, hata nimekuruhusu. Lakini pia niwaulize, why would you date watu wa mbali ndo wakuitishage fare 1K? Why would you? Ati ndio ukitaka kudinyana unangoja mtu 2 days, mnaanza kupangana, mtapangana 1 month vile atakuja, na siku atakuja atatravel 2 days ndo afike mahali yuko. Wacheni ufala bana. Long distance relationship ni za ujinga, ni za watoto. Omba kinembe within mahali, kama uko Nairobi, within Nairobi. Wacha mtu atoke Utawala, mtu atoke Ungwaro, mtu atoke Kahawa West, Kiambu hapa, hapa sijui ni wapi kwingine. Umesikia wewe? Ruiru. Wacha mtu atoke within mahali, hata unaweza ona hata kama ni first time. Huyu dem atakuwa ameiva aje uone ni first time na amekwambia hana pesa ya kukuja, mahali unaweza tuma taxi. Wewe hujui kusurvive wewe. Kuavoid kusoma ufala, kama mtu anataka kukuja akuwe tu within tu your county, ndo umwambie unatuma taxi impick, especially watu wa Nairobi. Mimi ndo nawapimaga wazimu. Ukinipea condition lazima na ni lazima, nakwambiaga sawa, prepare. Alafu hata sikwambii, na request taxi both kutoka your side. Najua kama uko tuseme, kama uko wapi sasa? Tuseme uko Kahawa West, na request taxi. Naweka niko Kahawa West na nafaa ini drop na CBD. Unaona sasa ni wewe itapick Kahawa West niletee wewe. The moment nimemwambia taxi iko hapo kwa gate na umeanza issues, nakwambia so kwa ukuje. Hata ningetuma ndo ungekuja. Lakini mtu alikuwa akuja kusumbua, nakwambia sawa, na kutumia pin chap chap drop. Lakini sasa nyinyi mtaishi kubeba ujinga ati 2020 25 imeisha, tunaingia 2026 bado mnatuma fare. Masimp dust ni constant jamani, dust ni constant. Mtaendelea kujibaka. Lakini there is only one situation yenye naweza kuencourage utume fare. Kama ni dem alishawahi kuja kwako na fare yake, unanielewa, first time amekuonyesha heshima, ama dem anakujaka kwako na fare yake, hata kama unamrudishiaga. Kuna siku anaweza taka mnataka kudinyana na huyo dem akwambie, "Leo nimekaa mbaya." Huyu hata ukituma fare unakuwa ukijua, si ati ile ati uko sure, unakuwa ukijua huyu naye ni mtu wangu, ni mtu nguyas. Yaani kuna wale watu hutumiwa fare. Sio kila mtu. Dem mpya usitumie fare. Simple and clear. Na nimemaliza hiyo story. Na nawaambia mtaendelea kujibaka juu ujinga. With that said and done, wacha mimi nitafute, niendelee kutafuta, niendelee kukula raw material za makende. Niko hapa najitreat kidogo. Natafuta libido niweze kuwagongea. Na ikumbukwe, hakuna mtu wa mtu hii town. Ni hayo tu kwa sasa.